Na tayari niko na wageni hapa, Bi Mboni Zuena Bakari, huyu ni kaimu msajili Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, lakini pia niko na Nuru Mhangachalo. Kumradhi, nilikuwa nikisema Nuru Mhangachala. Ulimi hauna mfupa, utaniwia radhi mama. Mhangachalo ni majina ya wapi haya?
Tabora.
Naam, Nuru Mhangachalo, mtoa huduma za tiba asilia kutoka katika kliniki yake ambayo inaitwa Nesi Clinic. Na moja kwa moja tunaanza na mada yetu leo inayotazama utoaji huduma wa tiba asili na tiba mbadala nchini, na kuangalia kama unazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Nikianza na Mboni Zuena Bakari, kaimu msajili Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Hebu tuangalie historia ya dawa asili katika Tanzania mara tu baada ya uhuru.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukianza na tiba asili ilikuwepo toka enzi za binadamu wa mwanzo anaumbwa. Tunaelewa kwamba mabibi zetu zamani, mababu, kulikuwa hakuna hospitali, lakini watu walikuwa wanatibiwa. Kuna dawa zao wanazijua wenyewe, watu walikuwa wanakwenda wanatibiwa. Imekwenda hivyo, lakini sasa baada ya uhuru watu wakawa bado wanaendelea na matibabu hayo hayo kwa kificho wengine. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaona irasimishe hii tiba, iwekewe mfumo kamili. Zamani ilikuwa iko chini ya Wizara ya Utamaduni, ikichukulika kwamba mambo ya dawa tiba asili au tiba asili ni mambo ya mila, mambo ya utamaduni, vitu vya hivyo vya kishirikina. Lakini ikafanywa kuwa rasmi na sera ikatungwa, ikaingizwa katika sera ya afya kwamba sasa hivi Wizara ya Afya inatambua uwepo wa tiba asili na tiba mbadala na kutaka iwe rasmi. Kwa hivyo ilivyofika 89 ikatolewa kutoka Wizara ya Utamaduni ikahamishiwa Wizara ya Afya. Wakati ule Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, sasa hivi jina limebadilika, eh? Ndio ikaletwa Wizara ya Afya. Kwa hiyo kumeundwa miongozo mbalimbali, kumewekwa kanuni mbalimbali. 2005 likaundwa baraza ambalo ni chombo cha kisheria kinachoangalia na kusimamia na kuboresha tiba asili na tiba mbadala nchini Tanzania.
Na inaelezwa kwamba Tanzania ina waganga wa jadi ama wa tiba asili 75,000, lakini mpaka sasa licha ya kuanza kwa kipindi kirefu hivyo na kuwa chini ya mamlaka na wizara kuweza kuweka baraka zake, lakini waliosajiliwa ni 6,000 tu. Tatizo ni nini?
Okay, mpaka sasa hivi si 6,000, mpaka mwezi wa 10 tumeshasajili waganga 10,183. Ndio tatizo. Mwanzo ilikuwa labda ni uelewa, waganga wengi walikuwa hawajitokezi kujisajili, wakijua kwamba serikali inawataka ili iwakamate. Kwa hivyo kukawa usajili haukuwa umekwenda vizuri. Kwa mfano, msajili aliyeondoka amestaafu 2013 Disemba, ambaye ameniachia ofisi, alikuwa amesajili waganga kwenye 3,000. Kwa hiyo nimeona kama kasi inaongezeka toka hiyo 14 mpaka 15 tumeshafikisha 10,183 kama nilivyosema. Na sasa hivi nina fomu kama 400 ofisini ambazo zinahitaji kusajiliwa. Na tumeona kwamba watumishi wa baraza wanapoamka kwenda huko mikoani, wilayani kuhamasisha, tukirudi tunakuja na fomu nyingi. Kwa hiyo watu bado ni uelewa. Na tunashukuru katika baraza letu kumechaguliwa waratibu mikoani, waratibu wilayani. Hao ndio tumewapa kazi za baraza.
Pengine kama baraza mnawatambua kwa namna gani hawa waganga wa tiba asili na tiba mbadala?
Wako waganga Tanzania tunafahamu ina makabila takriban 120.
Okay.
Wako waganga wale wenye kuweza kumshauri kiongozi kwamba msiende kupigana vita, kumshauri kiongozi leo usitoke, hali si nzuri. Kuna waganga wale wa kujua kwamba mwarobaini utatibu mapunye au utatibu malaria.
Ndiyo.
Kuna waganga wale wa kupiga ramli na kuweza kueleza mambo ambayo kwa macho ya kawaida ya kibinadamu hakuna anayeweza kuyaona.
Ndiyo.
Hawa ambao baraza linawapa vibali ni waganga wa namna gani hasa?
Asante sana. Tunaelewa walikuweko waganga hao wanaowaongoza machifu, ilikuwa machifu eh? Wako waganga waliokuwa wakiambiwa sijui wanaomba au wanatambika kupate mvua kama hivyo. Wako waliokuwa wakitumika kama wasuluhishi, wapatanishi. Lakini sasa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linasajili wale ambao wanahusika na tiba kama tiba ya mwili wa binadamu. Hatusajili hao sijui wanaoleta mvua, wanaofanyaje. Wetu sisi kama Wizara ya Afya, mpaka ikawekwa Wizara ya Afya inahusika na tiba. Kwa hivyo tunaowasajili ni wale ambao wanashughulika na kumponya mtu.
Kwa hivyo sasa ufafanuzi hasa wa idadi hii ya waganga kwamba wako 75,000 ni ipi? Ni wale wenye kutibu binadamu ama ni mchanganyiko na wale wa ramli na wengine, na ndio maana hata idadi ya waliosajiliwa pia bado ni ndogo?
Sawa, kwa estimates, kwa makadirio ndio imesemekana kwamba waganga wako wengi sana, hasa huko vijijini ndio wakakadiria iko kama ya 75,000. Sasa kama mtu anajiona yeye ana majanga janga yake, pengine ndio maana wengine hawataki kujisajili, kwa sababu ikija fomu mtu katuandikia sijui anatibu bahati, mambo haya ambayo hatuyataki wanaoandika kwenye mabango, ile fomu huwa tunaikata tunarudisha.
Na nikija kwa upande wa Bi Nuru Nhangachalo, mtoa huduma za tiba asili katika Nesi Clinic. Nesi Clinic inatoa huduma za namna gani?
Naam. Nesi Clinic inatoa huduma kwa jamii, huduma zinazohusu tiba asili. Tunatumia mimea, tunatumia majani, matunda na mizizi ya miti kwa ajili ya kutibu maradhi yanayowasumbua binadamu.
Ni magonjwa yapi hasa ambayo mtu anajua akienda Nesi Clinic amepata utatuzi wa tatizo lake?
Nesi Clinic inao mabingwa wazuri ambao kwa kweli hatuna mashaka kuhusiana hasa na swala la uzazi, matatizo ya uzazi kwa kina mama na pia kwa kina baba. Kwa sababu tunaposema kwa kina baba, akina baba wanajua kwamba labda wao wanakuwa wamekamilika, hawana matatizo ya uzazi isipokuwa ni akina mama tu. Lakini matatizo ya uzazi pia yanasumbua pande zote, upande wa mama na pia upande wa baba. Vile vile tunao maspecialisti wazuri wanaotibu matatizo ya mifupa, mifupa iliyovunjika, mifupa iliyopasuka, viungo vilivyotenguka na kadhalika, hasa misuli pia inayouma. Naam.
Na pengine utibuji huo wa mifupa iliyovunjika na iliyopasuka ni kama ule ambao unaonekana hospitalini wa mtu anafungwa ile POP, ama ni ile style ya mtu anaweka mikono yake hivi pembeni, hakugusi, wanasema akikugusa mguu umeoza?
Hapana, kwa kweli tuko tofauti na wenzetu watoa hizi huduma za hospitali, lakini pia pamoja na utofauti, lakini dawa inasomeka, ni dawa ambayo iko wazi, mimea yake ambayo iko wazi, inatumia mafuta assembly na matibabu yake yako wazi, hayana nguvu zozote za giza. Hata mtu yote anaweza akaja akajifunza na yeye akaweza kusaidia watu, na tunasaidia kwa kweli.
Mmelipokeaje kama miongoni mwa waganga wa tiba asili Tanzania tamko la serikali la Disemba 24 ya katazo la kuto kutangaza au kutoa matangazo yoyote kuhusiana na tiba hizi mbadala?
Upokeaji wetu, mimi kama mimi ni mwanaharakati mkongwe wa tiba za asili, na pia ni mwanaharakati ambaye pia nimetetea upande wa serikali tuweze kupata sheria ya tiba asili na nikaweza pia kufanikisha. Sasa basi, wapo serikali inapoona kwamba kuna tatizo upande mwingine kwa namna moja ama nyingine katika utangazaji ikakataza na kutoa maelekezo, sisi tunatii na kufata yale maelekezo.
Na kwa bahati nzuri tumeweza kutii kwa wale wanaotangaza, waliweza kutii na kukutana na waziri wakapata maelekezo yaliyo mazuri na wanafanya kazi vizuri kufuata maelekezo.
Ni ipi kazi ama malengo ya SHIVYATIATA, chama kile cha waganga wa asili Tanzania, umoja wao ule, malengo yake hasa yalikuwa ni yapi?
Malengo ya SHIVYATIATA, japokuwa ndio umeniuliza, lakini kuna msemaji mkuu ambaye ni mwenyekiti Abdurahmani Rutenga, lakini mimi naweza pia kugusia malengo yake makubwa ni kuunganisha vyama. Hapa Tanzania tuna vyama vingi sana vya watibabu wanaotoa huduma za tiba asili. Hivyo vyama sasa ndo vimebeba waganga mbalimbali na wakunga wa jadi. SHIVYATIATA ni shirikisho la vyama Tanzania, lakini pia pamoja ni shirikisho la vyama Tanzania, lakini lina mganga mmoja mmoja. Serikali baada ya kuona kuna vyama vingi, iliona ya kwamba hakuna uwezo wa kusema na mganga mmoja mmoja ama chama kimoja kimoja, ikashauri vyama viunde shirikisho moja, ndicho kitakachokuwa chombo cha kusemea na serikali. Patakapokuwa na mama kwa waganga, basi SHIVYATIATA itaenda kuzungumza na serikali. Patapokuwa na jambo ndani ya serikali, badala ya kwenda kwenye chama ama kwa mganga, itakiona chombo SHIVYATIATA na kuweza kuzungumza nacho.
Ipo dhana kwamba baadhi ya waganga ama watabibu hawa wa tiba za asili na tiba mbadala walionekana kuonyesha kushtushwa kwao na tamko lile la serikali, na baadhi yao nilisoma nukuu zao mbalimbali, hata Dr. Rahabu ambaye yeye amekuwa akitibu kwa kutumia dawa yake ya Fitirawa, yeye anasema ilimpa mshtuko mpaka akapelekwa hospitali kwa sababu alikuwa tayari ametoka kulipia matangazo yake ya mwezi mzima katika moja kati ya vituo vya televisheni. Pengine unaona kwamba utawala mpya wa serikali ya awamu ya 5 ya Rais Magufuli una nia ya kuiua tiba asilia?
Hapana, sioni kama kuna nia ya kuiua tiba asili. Serikali kwa kweli imetuunga mkono, na sisi wana tiba asili tunaongozwa na sheria. Tunaongozwa na sheria ya kifungu 203 ambayo sheria hiyo imepitishwa mwaka 2002. Swala la matangazo yamo ndani ya hiyo sheria, lakini nasema kwamba inaturuhusu waganga wa tiba asili kutoa matangazo, lakini kabla hatujatoa matangazo haya tulione baraza lililokuwa chini ya Wizara ya Afya lipitie hayo matangazo na kuhakiki, je, kile unachokitangaza ndicho kweli unachokitambua, unachokitibia? Baada ya kuhakiki, basi unaruhusiwa kwenda kutoa hayo matangazo, lakini akiwa tofauti, wana uwezo wa kuzuia. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wanaweza kutangaza vizuri bila matatizo, lakini baadhi ya wengine yawezekana, sina uhakika na sitambui ni yupi, yawezekana walikuwa wanatoa matangazo tofauti na ripoti zao walizoziwasilisha ndani ya serikali. Kwa hiyo hapo kulikuwa na utata kidogo.
Labda nirudi kwa Mboni Zuena Bakari, kaimu msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa mujibu wa Binuru Nhangachalo, mtoa huduma huyu wa tiba asili kutoka Nesi Clinic ambaye alikuwa akizungumza hapa, anasema sheria ya mwaka 2002 ina vipengele vinavyoruhusu wao kutangaza. Pengine sasa vigezo gani vinazingatiwa hasa kumsajili mtoa huduma kabla ya kuja kugundua anatangaza nini na ana uwezo wa kiasi gani katika hilo?
Asante. Kwanza, mganga yeyote lazima asajiliwe, na usajili unaanza kule chini, kama ni mtaani au kule kijijini, wale ndio wanamtambua, wanampitisha kwanza. Ikitoka hapo inakwenda kata, kata inakwenda wilayani, wilayani inakwenda kwa mkoani, kwa mganga mkuu, kwa mwisho ndo inafika baraza. Kwa hiyo ikifika pale tunajua hawa wenzetu ndo wanaomjua, sisi hatuwajui waganga. Kwa hiyo tunaamini hawa wa chini. Kwa hiyo kama wanapitisha watu waliokuwa wanauza midalasini, makosa yanatokea huku. Kwa hiyo baada ya hapo mtu kataka kutangaza, kweli kuna kifungu cha sheria kifungu cha 10 kwamba kimesema hakuna tangazo lolote ambalo litatolewa kwa wananchi bila kupitia baraza. Tukakaa tukaweka vigezo Vigezo kimojawapo, kwanza mtu awe na akili timamu, akijue kile anachoenda kuongea. Kuna malipo ya baraza alipe. Tumekataza kutumia mapicha hizi anatomical pictures, wengi wanapenda kutumia, sio zao hizo, wasizitumie. Tumekataza kutoa ile live show, mtu anaulizwa maswali hapo kwa hapo. Tumekataza, lakini bado yanafanyika, kwa sababu kuna mtu siku alikuwa anaeleza kitu cha ajabu. Mimi ni mwalimu muuguzi, kuna maradhi ambayo nilikuwa nafundisha. Sasa ameulizwa prostatitis na benign prostate hypertrophy ni vitu sawa, yani infection, uambukizo katika tezi dume na ile tezi dume lenyewe lililokuwa ni vitu sawa. Anasema ndio. Nilipigiwa simu sana na watu, mnasikia watu wenu wanavyosema. Kwa hiyo tunataka mtu akiongea kitu aongee kitu ambacho anakijua, sio kuongea tu ili mradi unaonekana unaongea. Kwa hiyo tunapata matatizo sana, watu kweli analeta CDs tunaziangalia, hichi toa, hichi toa, hichi toa, anakubali. Ukija ukiangalia kitu kinachorushwa ni tofauti. Kwa hiyo hicho kipengele cha kwamba wanaruhusiwa kutangaza lakini ipitie baraza, naona kama haitusaidii sana. Umeona eh? Ipitie baraza. Sasa wakisoma pale, sisi tunaruhusiwa kutangaza, tupitie baraza, tumeleta. Kwa nini mnatukatalia?
Lakini